Tunavyozungumzia ubaya ubwela, yani ubaya umerudi kwa mmoja kati ya msemo ambao umeshakwisha kuzaga sana katika wanafamilia wa Simba na mashabiki na wapenzi wa mpira, hasa mashabiki wa Simba. Kila mtu amekuwa akizungumzia ubaya ubwela. Sasa hii hapa imemkuta aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo, tunamzungumzia Kibu Denis, ambaye kwa taarifa tulizokuwa nazo kwamba tayari ameshakwisha kuitwa na kwenda kufanya mazoezi katika klabu moja huko Norway, lakini ubaya umemshinda na ameamua kurudi na kuivamia kambi huko Misri. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni kwamba Kibu Denis amefika wakati ambapo kikosi kilikuwa katika maandalizi ya kurudi Tanzania katika kuhakikisha wana malizia siku ambazo zimeshakwisha kubaki na kwenda kwenye kilele cha Simba Day siku ya tarehe 3 Jumamosi. Lakini kwa taarifa tulizo nazo za ndani kabisa zinatuambia kwamba Kibu Denis abwaga manyanga huko Norway, kaamua kurudi kimya kimya katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa tumejaribu kupiga story na afisa habari wa klabu hiyo, tunamzungumzia Ahmed Ali, juu ya hili swala, lakini hajaonyesha ushirikiano. Alichokisema yeye kwamba hatambui uwepo na ujio wa mchezaji huyo Kibu Denis ambaye anatajwa kwamba ametoka Norway kimya kimya na kuivamia kambi ya Simba huko katika mji wa Ismailia, tunazungumzia ndani ya nchi ya Egypt, Misri, huko ambako Simba walikuwa wameshakwisha kukita kambi katika mazoezi ya pre-season, ambapo Simba ameshakwisha kucheza mechi tatu na zote akiibuka ushindi katika mechi ambazo zimechezwa. Simba ameibuka ushindi kwa mechi zote tatu ambazo amekutana nazo huko katika nchi ya Misri alipokuwa ameweka kambi katika kufanya mazoezi ya pre-season, katika kujiweka fiti na katika kuhakikisha kwamba Fadlu Davids, head kocha wa Simba, kuhakikisha kwamba anatafuta first 11 yake ambayo atakuja kutamba nayo katika msimu 24-25 hasa katika ligi kuu na champion huko katika kombe la shirikisho ambako Simba yupo pia katika kinyang'anyiro hicho. Lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kiungo mshambuliaji huyo raia wa Tanzania, tunamzungumzia Kibu Denis ambaye kumekuwa na story nyingi sana ambazo zikienea na story nyingi ambazo Kibu Denis zilikuwa zikimzungumzia na hususani ile kauli ya Simba ya kwamba wanamtafuta mara baada ya kusaini mkataba alafu akaachana nao akaenda kufanya mazoezi na timu nyingine. Hasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumzwa sana ni hivyo, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kuendelea na kwa happen hasa katika Wekundu wa Msimbazi ambao kilele cha siku yao ni tarehe 3 Simba Day, ambapo watashuka dimbani kuwavaa APR wa Rwanda, wana fainali wa kombe la Kagame Cup. Hasa moja kati ya vitu ambavyo vinazungumziwa sana, na mimi nikualike tu kwamba uendelee kuwa pamoja nasi na uendelee kuwa karibu na HNT Media ambayo inakuletea habari zote za michezo. Hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua chimbo lao la habari ambalo linaletea habari za uhakika kabisa ni HNT Media. Bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare. Comment yako ni ya muhimu sana, hakikisha una drop hapo, mimi nitakuja kupita nayo katika updates zijazo, au sio bana? Kwa muda wote ulikuwa nami